Baba mwingine kama wewe, hatujawahi kuwa na baba kama wewe, na kamwe hatutakaa tuwe na baba kama wewe. Tunatambua uwepo wako jioni hii ya leo, tunatambua uwepo wa Roho wako Mtakatifu. Leo tunakushukuru kwa sababu ni siku ya sita ya kufunga kwetu, e Bwana, na kuketi kwetu mbele zako kujifunza maneno yako matakatifu. Asante kwa nguvu ambazo umetujalia na neema ambayo umetupa. Baba, ninajitiisha chini ya mamlaka yako e Bwana, nikihitaji neema yako. Neno lako linalotoka siku ya leo tunaomba likafanyike mwili e Bwana, ili tukauone ule utukufu uliofichwa kwenye neno lako e Bwana, na kutangulizia sifa, utukufu na heshima, kwa sababu vyote ni vya kwako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitumie fursa hii kuwakaribisha tena jioni ya leo, jioni ya baraka. Leo ikiwa ni siku yetu ya sita ya semina yetu na kufunga kwetu mbele za Bwana. Na kama ambavyo unatambua kwamba semina yetu ni ya siku 10 na kichwa ambacho tunakwenda nacho kina maneno yanayosema uwezo wa kukumbuka unavyoweza kukuza au kudumaza imani yako. Uwezo wa kukumbuka unavyoweza kukuza au kudumaza imani yako. Kumbuka tulisema ya kwamba maisha yako yote yamebebwa na imani. Kwa hiyo imani ikidumaa, sehemu kubwa ya maisha yako inaharibika. Lakini imani ikikua, sehemu kubwa ya maisha yako itachanua. Bwana Yesu asifiwe. Vifungu vya maneno ambavyo tumekuwa tukienda navyo bila kuchoka, viangalie tena na tena na tena bila kuchoka, ni kwenye Waebrania sura ya 11 mstari wa 13 mpaka wa 16. Read and reread. Anasema mstari wa 13, hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri ya kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tulikuwa tunakwenda tunazungumzia mambo muhimu yale yatakayo ambayo unapaswa kuyakumbuka ili yakusaidie imani yako kukua. Na jambo la kwanza tuliona kwamba unapaswa kumkumbuka Mungu. Miongoni mwa vitu unavyotakiwa kuvikumbuka maishani mwako, Mungu ni jambo la muhimu kukumbuka, kwa kumkumbuka Bwana Mungu wako. Tulizungumza kwa upana na marefu kabisa. Ukitaka kufuatilia hiyo, ingia kwenye YouTube utapata hiyo sehemu. Jambo la pili ambalo tulienda nalo jana, ambalo kimsingi unapaswa kukumbuka, ni kwamba unatakiwa kukumbuka kwamba hapa wewe hauna mji udumuo, isipokuwa unautazamia ule ujao. Maana yake wewe na mimi hapa ni wasafiri na wapitaji. Hilo ni jambo ambalo tunapaswa kulikumbuka. Na nikakupa maandiko, nikakuonyesha jinsi ambavyo Ibrahim na Yakobo na Isaka walikuwa wanaishi kwenye tent, kwenye hema katika nchi ambayo waliahidiwa iwe urithi wao. Ni urithi wao, lakini wanaishi kama wageni kwenye ile nchi kwa kuhamahama na tenti. Tenti lilikuwa linaonyesha kwamba mahali walipo sio mahali pao pa kudumu.
Nikakueleza kwamba hali kadhalika na sisi miili yetu ni hema. Kwa hiyo tuko hapa duniani kwa muda tu. Muda ukifika hema litakunjwa namna hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunautazamia mji udumuo ambao mwenye kuubuni na mwenye kuujenga ni Mungu aliye hai. Sasa Petro anatueleza nilikusomea vifungu kwenye ile Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka wa 14 jana. Nakupa tu revision kidogo kabla tujaenda sehemu ya leo. Anasema kwamba yeye Bwana amekwisha kumwalert, amekwisha kumwambia kwamba karibu anakufa, karibu tenti lake hii hema yake inakunjwa. Kwa hiyo akawa anawaachia watu, anawaambia kwamba nataka niwaamshe, niwakumbushe. Kwa nini awaamshe? Kwa sababu wamelala. Kwa hiyo nataka kuwakumbusha kwamba wasijione kama watu wa kudumu mahali hapa. Anataka wajione wao kama wasafiri na wapitaji. Ndio maana anasema kwenye ile Petro wa pili sura ya pili sura ya pili mstari wa 11, Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 11 anasema, wapenzi na wasii kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zinazopingana na roho. Maana yake roho inatutazamisha kwenda kwenye mji udumuo, mwili unataka tubaki mahali hapo, unatutazamisha mambo ya hapa. Ndio maana sasa Petro akawa anasema mambo kama matatu hivi. Ukiangalia kwenye Petro wa pili sura ile ya kwanza mstari wa kwanza kuendelea, anasisitiza kwa habari ya waache kuishi maisha ya dhambi, kwa sababu wanautazamia mji udumuo. Ukiangalia kwenye Petro wa pili sura ya pili mstari wa kwanza, anawaonya kwa habari ya waalimu wa uongo ambao wanafundisha mafundisho ya uongo. Hawawaelezi watu kwa habari ya kwenda mbinguni na maisha matakatifu, wanawaeleza tu watu kwa habari ya mambo ya hapa, mambo ya utajiri, mambo sijui ya nini ya hapa. Petro anawakumbusha, anawaambia nawaamsha kwa sababu mafundisho ya namna hiyo yanawafanya mnalala, yanawafanya imani zenu zinadumaa, na mimi nataka imani yenu ikue, muone kule mnakokwenda. Alafu jambo la tatu kwenye Petro wa pili sura ile ya kwanza mstari wa kwanza kuendelea, anawaeleza kwa habari ya utakatifu. Kwa hiyo anawaamsha kwa kueleza kwamba waachane na dhambi, waishi maisha matakatifu, lakini wajiepushe na walimu wa uongo, kwa sababu mambo hayo yanakuzuia, yanadumaza imani yako. Yakidumaza imani yako, huwezi tena kuwa na shauku ya ule mji udumuo tunaoutazamia ambao ni mbinguni. Shauku inapotea, shauku yako itakuwa hapa duniani. Uwe na hela ngapi, sijui ufanye, sio vibaya, lakini mzani unatakiwa uelekee kule tunakokwenda, sio hapa tulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kabla sijaenda sehemu ya leo, nikuongezee kidogo. Wakati tuko hapa duniani katika hii hema tuna changamoto nyingi sana, na mojawapo ndio hii Petro anasema ziepukeni tamaa za mwili zinazopingana na roho. Hizo ziepukeni, kwa sababu zitawadumaza imani yenu, mtashindwa kuconcentrate kwenye ule mji ambao Mungu ametuandalia, mji udumuo. Lakini jambo lingine, kuna ile hali ya kuchoka kupambana na dhambi. Na hii hali tunaiona kwenye kitabu cha Waebrania. Kitabu cha Waebrania kimeandikwa kuwatia moyo Waebrania waliokuwa wamemwamini Kristo, Wayahudi waliokuwa wamemwamini Kristo, ambao walikata tamaa kutokana na dhiki walizokuwa wanapitia. Kwa hiyo walichoka, wakasema sisi hatuwezi kuendelea tena hivi, tunaachana na Kristo, tunamwacha Kristo. Wakataka kumwacha Kristo, warudi kwenye maisha yao ya kale, kwa sababu wamechoka. Ndiyo sasa kwenye Waebrania sura ile ya 12 na mstari ule wa Wa tatu anasema namna hii, anasema maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu, hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Kwa sababu watu wamechoka, na Roho Mtakatifu jicho lake limeona ndani ya kanisa kwamba watu wako ndani ya kanisa lakini wamechoka kupambana na dhambi, wamechoka kuvipiga vita, wamechoka. Matokeo yake wapo kanisani lakini wakiwa katika hali ya dhambi, wamefanya dhambi kama ni rafiki. Kwa nini? Kwa sababu kuna hali ya kuchoka. Ile hali ya kuchoka imedumaza imani yao. Ilipodumaza imani yao, kumekuwa na utengano kati yao na Kristo kwa sababu wamechoka. Sasa mwandishi anawatia moyo, anawaambia mtafakarini sana. Mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, kwa sababu anawaambia mkumbukeni Yesu Kristo, jinsi alivyokufa, jinsi alivyovumilia mateso kwa ajili yenu. Mnaachaje? Mnachokaje? Mtafakarini, mkumbukeni, kwa sababu mkimkumbuka mtapata nguvu, mtapata nguvu ya kuangalia kule mnakokwenda kwenye mji udumuo ambako ni mbinguni. Mtakuwa na shauku, mtatamani ule mji udumuo. Lakini mkichoka, mkiacha kumkumbuka Kristo, hamtakuwa na shauku ya kusonga mbele. Ndio maana kwenye Wakolosai sura ile ya tatu, Wakolosai sura ile ya tatu na mstari ule wa kwanza na wa pili anasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, sio yaliyo katika nchi. Kwa hiyo kuna vita. Hali ya kuchoka inataka tuyafikiri yaliyo katika nchi, kwamba mimi nimechoka Bwana, nitapambanaje na dhambi? Nimechoka Bwana. Lakini kumbuka kwamba ni mkakati wa adui kudumaza imani yako. Anafifisha jicho lako la imani ili usione kule ambako Mungu anataka uende, kwa sababu unasahau kabisa kwamba hapa sio nyumbani kwetu. Hapa hatuna makao ya kudumu. Sisi ni wasafiri na wapitaji tu. Mwili wetu huu kama hema litakunjwa, iwe kesho, kesho kutwa, hakuna ajuae, litakunjwa. Likikunjwa tunakwenda wapi? Tunautazamia mji udumuo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema kama watu tuliofufuliwa na Kristo tuyatafakari yaliyo juu Kristo aliko. Huwezi kuyatafakari yaliyo juu kama umeachana na Kristo namna hii. Ni lazima umkumbuke Kristo. Ni lazima ushikamane na Kristo, kwa sababu ndani ya Kristo ndiyo kuna ahadi ya kwenda kukaa alipo yeye na sisi tuwepo, na hapo sipo mahali pengine isipokuwa ni mbinguni. Lakini kama humtafakari Kristo, manake utayatafakari mambo yaliyo katika nchi. Sasa kwa kusema hivyo hamaanishi msijenge nyumba, hamaanishi msivae vizuri, hamaanishi msinunue magari, lakini anachotuambia ni kwamba mzani usielemee hapa, mzani uelemee kule tunakokwenda. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu analeta somo hili kwa sababu jicho lake limeona kuna watu wamechoka. Wamechoka, wako wanaburuzwa tu namna hii. Lakini uzuri ni kwamba Biblia inasema wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Manake Mungu ana uwezo wa kukupa nguvu mpya. Anasema watapaa juu kama tai, kwa mbawa kama tai. Kwa nini? Kwa sababu watapewa nguvu na Bwana Mungu wao. Glory be to God. Vijana watazimia, sijui watachoka, lakini anasema wale wamngojeao Bwana watapewa nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo la tatu tunalopaswa kulikumbuka ili imani zetu ziweze kukua, Imani zetu ziweze kuwa active, tuweze kuwa na jicho linaloona, tuweze kustawi. Jambo la tatu la kukumbuka ni pale ulipoanguka. Bwana Yesu asifiwe. Pale ulipoanguka, Biblia inasemaje? Biblia inasema kwenye Ufunuo sura ya 2, na mstari ni kuanzia ule wa 2 mpaka wa 5. Biblia inasema hivi, Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa labda nianze wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema hivi: kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Aha, angalia, na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Angalia mstari wa 4. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Mstari wa 7 ni wa 5 ni wa muhimu sana. Basi kumbuka. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kuna jambo la kukumbuka mara kwa mara, anasema pale ulipoanguka. Kumbuka ni wapi ulipoanguka. Ni jambo la kukumbuka. Kwa sababu gani? Kwa sababu usipokumbuka, eneo hilo hilo na dhambi hiyo hiyo itajirudia mara kwa mara. Na ndio maana Mungu anasema kumbuka. Sasa labda niseme hivi, katika safari ya kumfuata Kristo kuna kuanguka katika safari ya imani. Biblia iko wazi kabisa kwamba kuna kuanguka, inawezekana mtu akaanguka. Na Mungu anataka mtu anapoanguka akumbuke eneo au mahali au pale alipoangukia. Mungu anataka hicho. Na kama Mungu anataka mtu akumbuke, uwe na uhakika kwamba shetani hataki mtu akumbuke eneo ambalo limemwangusha, mahali alipoanguka. Shetani hataki mtu akumbuke. Kwa hiyo atafanya kila jitihada amsahaulishe, kwa sababu anajua akikumbuka atavuta msaada kutoka kwa Mungu, alafu atapata nguvu mpya, atajikung'uta, ataendelea mbele. Kwa hiyo shetani anafanya kila jitihada amsahaulishe mtu eneo au mahali alipoanguka, ili aendelee kucheza kwenye eneo hilo hilo, ili ile dhambi iweze kujirudia hapo hapo, ili imani yake idumae, asiweze kusonga mbele. Lakini Mungu anapokupa neema ukakumbuka, maana yake hutataka kurudia tena hilo eneo. Maana yake utafanyia kazi lile eneo ambalo lilikuangusha. Anasema kumbuka ni wapi, anataka eneo ni wapi, ni mahali gani ulikoanguka. Kama ni kwenye baa, kumbuka siku zote utajua usirudi hapo tena. Kama sijui ni mahali, anakuambia kumbuka ni eneo gani, na kama utarudi, maanake utakuwa na umakini wa hali ya juu, kwa sababu unajua ndio eneo lililoniangusha. Sasa jicho la Roho Mtakatifu limeona wako watu wengi sana ndani ya kanisa wameanguka, lakini wanaishi kama watu hawajaanguka, ambao hawajaanguka.
Wako wachungaji wengi sana wanaishi wameanguka, lakini wanaishi kama hawajaanguka. Wako wazee wa kanisa, wako Wakristo wanaoishi walioanguka, lakini wanaishi kama hawajaanguka. Kwa nini? Kwa sababu shetani amewafunga ufahamu wasikumbuke ni wapi walipoanguka. Kwa hiyo wako ndani ya kanisa wanaona kama ni sawa tu, kama ni sawa tu. Unaishi katika dhambi, mkeo hajui, unaona ni sawa. Unaishi katika dhambi, mchungaji wako hajui. Unaishi katika dhambi, lakini waumini wako hawajui. Umeanguka, umeanguka, alafu unajiona ni mjanja kweli kweli. Ninaishi kwenye dhambi, waumini hawajui, najiona mjanja sana. Unaishi kwenye dhambi, mchungaji wako hajui, unajiona mjanja sana. Mungu anasema kumbuka, kumbuka, ili uweze kutoka hapo. Kwa hiyo watu wengi sana, jicho la Roho Mtakatifu limeona, wanaishi ndani ya kanisa wakiwa wameanguka, lakini wanaishi kama hawajaanguka. Kwa sababu hiyo imani zao zimedumaa, kwa sababu wameshindwa kutengeneza. Kwa hiyo imani zimedumaa, hawakui, hawakui. Wanakuja lakini wakiwa wameanguka na hawakumbuki. Kwa hiyo maisha yamedumaa, imani imedumaa, hawauoni tena utukufu wa Mungu. Lakini wako wanakuja, wanaimba, wanatoa sadaka, wanahubiri, maisha yanaendelea. Sasa ukiangalia kwenye Waebrania sura ya 10 mstari wa 31 anasema ni jambo la kutisha. Roho Mtakatifu. Ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Ni jambo la kutisha. Usije ukajifariji, usije ukajipa moyo. Kuna wengine wanasema mwenye haki ataanguka mara saba atainuka, hakuna shida. Lakini sio mstari wa kukufariji uendelee kuanguka kwenye dhambi. Ni kweli shauku ya Mungu na neema yake, ukianguka atakupa nguvu ya kuinuka. Ndivyo moyo wa Mungu ulivyo. Lakini Mungu hafurahii unaanguka kila mara kila mara na eneo hilo hilo, haimpendezi Mungu. Anasema ni jambo la kutisha. Lakini ukiangalia kwenye Warumi sura ya 14, Warumi sura ya 14 mstari ule wa 4, Paulo anasemaje? Paulo anasema hivi: wewe u nani unayemhukumu mtumishi wa mwingine? Kwa Bwana wake mwenyewe yeye husimama au huanguka. Naam, atasimamishwa kwa kuwa Bwana aweza kumsimamisha. Glory be to God. Unajua sisi kama wanadamu, akianguka mwenzetu mmoja hapa, tutaanza kumzomea, tutaanza kumkandamiza, tutaanza kumwonyesha vidole. Umeona eh? Lakini Mungu anasema yeye Paulo anaandika anasema Mungu ana uwezo wa kumsimamisha. Sio maandiko ya kumfariji aendelee kuanguka anguka. Paulo anasema wewe unamhukumu mtumishi wa mwingine, wewe ni nani? Kwa sababu tumekosa mioyo ya kuwaimarisha walioanguka. Tumekosa mioyo ya kuwatia moyo walioanguka. Lakini anasema Mungu anazo nguvu za kumuimarisha huyu mtu. Paulo anaelezea moyo wa huruma na wenye nguvu, moyo ulio tayari, moyo wa kimungu ulio tayari wa kumsimamisha mtu aliyeanguka, wa kumsimamisha mchungaji aliyeanguka, wa kumsimamisha mzee wa kanisa aliyeanguka. Mungu ana nguvu. Wewe mkeo akianguka, unashika nafasi, badala ya kumuinua unamkandamiza. Mmeo akianguka, badala ya kumuinua unamkandamiza. Mtumishi mwenzako akianguka, badala ya kumuinua ndiyo maneno chungu mzima. Anasema Mungu ana ule moyo wenye nguvu, wenye upendo, wenye utayari wa kumuimarisha Mtu aliyeanguka. Ndio maana anasema kumbuka. Kumbuka wapi ulipoanguka. Unapokumbuka, manake tunasema kukumbuka ni lango la kumfanya Mungu aje kukusaidia. Kwa hiyo unapokumbuka eneo uliloanguka, maana yake tayari unamfungulia Mungu mlango wa kumwambia njoo unisaidie Bwana, nimekwama kwenye tope hili, njoo uninasue e Bwana. Lakini usipokumbuka, hamna namna unavyoweza kupata msaada kutoka kwa Mungu aliye hai, na ndicho shetani anachokitaka. Mtu anaanguka alafu anapotelea huko kwenda kufia huko mbele, anakufa kabisa. Sasa kuanguka maana yake nini? Kuanguka maana yake ni kuacha kutenda matendo yenye kumpa Mungu utukufu na heshima. Umeacha. Ulikuwa unaishi maisha matakatifu, kwa hiyo huishi maisha matakatifu tena, wewe umeanguka. Ulikuwa unaogopa uzinzi na ulevi, sasa hivi wewe ni mzinzi na mlevi, wewe umeanguka. Ulikuwa unaomba, sasa hivi huombi tena, umeanguka. Ulikuwa unahubiri na kumtumikia Mungu, huhubiri tena, umeanguka. Ulikuwa unaimba lakini huimbi tena, Biblia inasema umeanguka. Ndio maana nimekusomea hapa hii tafsiri yangu inatoka hapa kwenye Ufunuo sura yetu ya pili, mstari ule wa pili anasema, nayajua matendo yako na taabu yako. Kwanza huyu mtu alikuwa na subira, umeona? Alikuwa hawezi kuchukuliana na watu wabaya. Akiona watu wabaya kwake inamkasirisha, kwake anasikia vibaya. Lakini sasa hivi akiwaona watu wabaya ndio anafurahia nao, ndio yuko tayari kukaa nao, haogopi tena. Umeona eh? Ni ishara ya nini? Kwamba ameanguka. Anasema kwamba na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya tena, umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukawaona kuwa ni waongo. Usikilize sikilize tu watu ovyo ovyo, unawakagua. Ulikuwa unawakagua kwamba huyu ni mtumishi wa kweli, huyu ni mtumishi wa kweli, na unajua ni waongo, unajitenga kwa sababu ya jinsi ulivyokuwa unampenda Bwana. Ulikuwa hutaki kujichafua. Anaendelea pale, anasema mstari wa 3, tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu. Kuna mambo mengi sana umevumilia kwa ajili ya jina la Bwana. Watu walipokusema vibaya ulivumilia, watu walipofanya hivi ulivumilia, sio kwa ajili yoyote, kwa ajili ya heshima ya jina la Bwana. Anaeleza hayo matendo, wala hukuchoka. Angalia mstari wa 4, ile neno lakini linapindua hayo yote. Anasema lakini nina neno moja juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Maana yake umeanguka. Hayo matendo uliyokuwa unayatenda huyatendi tena. Hauna subira wewe, huna uvumilivu wewe, hujiepushi na watu wabaya, unacheka cheka nao tu na uovu, unakwenda hivyo, huchunguzi chunguzi mafundisho kujua kwamba haya ni mazuri, haya ni mabaya, yani umechoka. Kwa hiyo umeacha kutenda yale matendo ambayo ulikuwa unayatenda kwanza. Na tafsiri yake ni nini? Upendo ule umepotea, umepoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeanguka. Kwa hiyo anachosema ni nini? Anasema basi kumbuka. Ni kitu gani kimefanya usifanye yale matendo ya kwanza? Kitu gani kimeingiza hali ya kuchoka wewe kumtumikia Mungu aliye hai? Ni kitu gani? Anasema kumbuka. Ni kitu gani kimeingiza hali ya kukataa kuishi maisha matakatifu? Ni kitu gani? Anasema kumbuka. Ni kitu gani kinakufanya usihubiri tena kama ulivyokuwa unahubiri? Umeacha. Nini kimekufanya uache? Anasema kumbuka. Sasa unapokumbuka ni wapi ulipoanguka, imani yako usipokumbuka ni wapi ulipoanguka, imani yako inadumaa. Mungu anachotaka, anataka ukumbuke pale ulipoanguka. Unapokumbuka, maana yake kuna nguvu ya Mungu, kuna nguvu ya Mungu ya kukuwezesha kutubu. Anasema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu.
Ukayafanye matendo ya kwanza. Ukatubu. Unapokumbuka unapewa nguvu ya kutubu ili ukayafanye matendo ya kwanza. Ulikuwa unahubiri, rudi kwenye kuhubiri. Ulikuwa unaomba, rudi kwenye kuomba. Ulikuwa unaimba, rudi kwenye kuimba. Ulikuwa kwenye utakatifu, rudi kwenye utakatifu. Ulikuwa huchoki na ukati tamaa, rudi kwenye eneo hilo. Anasema ya kwamba kumbuka wapi ulipoanguka, ukatubu, urudi kuyafanya matendo ya kwanza. Kwa sababu unapokumbuka, maana yake unamfungulia Mungu mlango wa kukupa nguvu ya kutubu. Kumbuka, toba sio kwa nguvu zako. Mungu asipokujalia hiyo neema, huwezi kutubu. Huwezi kutubu. Anasema kumbuka ukatubu. Maana yake kitu cha kwanza ni lazima uone kosa lako. Ni lazima ujue na ukubali. Unajua unaweza ukamshika mtoto hapa amedokoa mboga. Anamwambia, mimi sijadokoa mboga, lakini unaona vimchuzi mchuzi viko. Mimi sijadokoa mboga. Zamani walikuwa wanatushika kweli, unabujia sukari namna hii. Mama akija, wewe mimi sijabugia. Vitone tone viko hapa. Mama anakuangalia tu namna hii, anakuangalia tu. Hutaki kukubali kosa. Mungu anasema hivi, kumbuka ulipoanguka, katubu. Kutubu ina stage. Stage ya kwanza ni kuliona na kutambua kosa lako. Usipolitambua, hata ungesema kwa maneno natubu natubu, hamna kitu, kwa sababu hujajua na hujajua wapi ulikuangukia. Kwanza nataka uelewe. Usipojua hilo lazima lijirudie tena na tena na tena, litajirudia kwa sababu hujajua. Lakini ukijua, anasema kwanza unaona, unajua kosa lako. Alafu cha pili inakupa kujutia ndani, unajuta kwamba kwa nini Mungu nimekukosea heshima? Kwa nini mchungaji wangu nimekukosea adabu? Kwa nini waumini wangu nimewakosea heshima? Kwa nini? Unajuta ndani. Kwa nini mke wangu nimefanya hivi? Unajuta. Kwa nini? Kwa nini mume wangu nimefanya? Unajuta ndani. Kama ni mwanamke umemkosea mumeo na huoni, huwezi kujutia kosa lako. Kama ni mtoto umewakosea wazazi wako na huoni, utasema tu wazazi nisameheni, nisameheni, lakini huna majuto, huna majuto. Dhambi lazima kwanza uitambue, alafu pili ujutie, uone kweli ulichofanya sicho. Hujafika pointi hiyo bado. Na ni nguvu ya Mungu peke yake inayoweza kukupitisha kwenye hizo hatua. Nguvu ya Mungu peke yake, hakuna mwanadamu anayeweza. Ndio maana Mungu anasema kumbuka, kumbuka. Unapokumbuka manake unafungua mlango wa kuita nguvu ya Mungu ya kukusaidia kuona, kujuta, alafu kutubu. Unapotubu, alafu stage nyingine unageuka. Ulikuwa unakwenda huku, sasa unakwenda hivi, unageuka. Ukishageuka sasa unarejea kuyafanya yale matendo ya kwanza. Wewe tunasema sasa umetubu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini anasema usipotubu, usipokumbuka ulipoanguka, usipokumbuka ulipoanguka, imani inadumaa. Unapoteza uwezo wa kutubu na kurejea katika matendo ya kwanza yenye kukupeleka katika kutenda mapenzi ya Mungu. Na ni kwa sababu hiyo anasema nitaondoa kinara chako cha taa. Maana yake ni usipotubu ataondoa kinara chako cha taa. Unajua kinara cha taa kwenye mahekalu yale ya Israel walikuwa wanaweka kinara namna hii, kinakuwa na kama mishumaa kama saba namna hii, na kuna bakuli la mafuta, kwa hiyo yanapita yanakwenda namna hii. Kwa hiyo maana yake anasema ile taa itazimika. Na ishara ya taa maana yake ni mwanga unaokuongoza, unaokupa kuangalia, unakuhekimisha, unakupa ufahamu. Kwa hiyo unaposema unaposhindwa kutubu ataondoa kinara chako cha taa, maana yake hutaweza tena kuwa na hekima ya Mungu, hutaona tena ile hali ya kuongozwa na Mungu katika njia impendezayo. Maana yake Mungu atakuwa amekuacha. Hutajua tena hali yoyote ya kujuta na kutubu haitatokea tena kwako. Anaondoa kinara chako cha taa, na kwa sababu hiyo hutaweza kufanikiwa, haiwezekani.
Ndio maana ukiangalia katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 9 anasema namna hii: basi jua ya kuwa huyu ni Musa, kuwa basi jua ya kuwa Bwana Mungu wako hakupi nchi hii nzuri uimiliki kwa ajili ya haki yako, kwa maana u taifa lenye shingo ngumu. Alafu anasema maneno haya: kumbuka usisahau ulivyomtia Bwana Mungu wako kasirani jangwani, tangu siku uliotoka nchi ya Misri hata mlipofika mahali hapa, mmekuwa na uasi juu ya Bwana. Musa anawakumbusha wana wa Israeli mahali walipoanguka, anawakumbusha kwamba walimtia Bwana kasirani. Kwa nini anawakumbusha? Wakumbuke ili wafungue lango kwa ajili ya Mungu kuja na kuwapa msaada, na kuwapa msaada. Anawakumbusha mahali walipoangukia, mahali walipojikwaa, eneo walilojikwaa, ili hiyo dhambi isijirudie rudie na waweze kufungua lango kwa Mungu kuja kuwasaidia. Kwa hiyo kukumbuka mahali ulipoanguka kutaachilia fursa ya wewe kuona jinsi ulivyomuasi Mungu, na ndicho Musa anachowaonyesha wana wa Israeli. Ndio maana ukiangalia hiyo hiyo Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 19 mpaka wa 21. Mstari wa 19 mpaka wa 21 anasema, basi mpendeni mgeni, kwa sababu ninyi wenyewe mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Mcheni Bwana Mungu wako, umtumikie yeye, ambatana naye na kuapa kwa jina lake. Yeye ndiye fahari yako, yeye ndiye Mungu wako aliyekutendea mambo haya makubwa ya kutisha uliyoyaona kwa macho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawakumbusha wakumbuke mahali walipoanguka ili wapokee nguvu ya Mungu iwarejeshe katika hali ya kumcha Bwana, iwarejeshe katika hali ya kumtumikia Mungu, iwarejeshe katika hali ya kutenda mambo ambayo Mungu anataka wayatende. Sasa basi, nikupe mifano michache kuhusiana na pointi yetu hii ya kukumbuka pale ulipoanguka, pale ulipoanguka. Tumwangalie kwanza mwana mpotevu. Mwana mpotevu alianguka. Alianguka kwa sababu alienda mbali na baba yake, na alipokwenda kule, tazama mambo aliyokuwa anayafanya. Alikuwa anafanya mambo ya uasherati, mambo ya ukahaba, akatapanya mali, unajua, akawa mbali na baba. Lakini kilichomsaidia mwana mpotevu ni hali yake ya kukumbuka. Ile sura ya 15 kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 17 anasema alizingatia moyoni mwake. Maana yake alikumbuka kwamba baba yake ana huruma, kwamba baba yake ana upendo, kwamba baba yake ana chakula kingi. Akasema ni watumishi wangapi walioko nyumbani mwa baba yangu wanakula na kusaza, lakini mimi ninagombania chakula na nguruwe hapa na nguruwe. Akakumbuka. Alivyokumbuka namna hii, mlango ukafunguka, nguvu ya Mungu ikapita ndani yake namna hii, ile nguvu ya Mungu ikampa kujutia yale aliyokuwa anayafanya. Akajuta, akaona kosa lake, akajutia kosa lake, akaanza kurejea kwa baba. Anasema nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu, na kuonyesha majuto yangu, kumwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, mimi sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako tu mahali hapa. Unajua, ile hali ya kukumbuka ile ilimpa nguvu ya kumtoa kule aliko na kumrejesha kwa baba yake. Glory be to God. Ukikumbuka mahali ulipoangukia, ujue una uhakika kwamba nguvu ya Mungu lazima itakutoa mahali ulipoangukia na kukurejesha karibu na Mungu aliye hai. Unapokumbuka kwamba nimeanguka, kwamba nimemkosa Bwana, manake lango linafunguka Namna hii Mungu nguvu yake anaiteremsha, anakupa nguvu ya toba na kukurejesha kwake. Glory be to God. Mwana mpotevu akarejea, akawa anarudi, akawa anarudi. Baba yake akamuona kwa mbali namna hii, baba akakimbia, akakimbia, akaenda kumkumbatia namna hii kwa upendo, kwa upendo. Ndipo akaanza kutubu na kumwambia baba, nataka kurejea kwenye matendo yangu ya kwanza. Najua nilikosea, nataka kurejea kwenye matendo yangu ya kwanza. Nataka kusema namna hii jioni ya leo, inawezekana ulikwenda mbali na kanisa lakini ukikumbuka pale ulipoangukia, nguvu ya Mungu iko tayari kukurejesha kanisani. Inawezekana umekwenda mbali na Mungu aliye hai, umeanguka. Ukikumbuka ulipoanguka, nguvu ya Mungu iko tayari kukurejesha kwa Mungu aliye hai. Inawezekana umekwenda mbali na mkeo, inawezekana umekwenda mbali na mumeo, wewe umeanguka, lakini ukikumbuka namna hii kwamba umeanguka, oh, nguvu ya Mungu itakutoa mahali uliko, itakurejesha kwa mkeo, itakutoa mahali uliko, itakurejesha kwa mmeo, itakutoa mahali ulipo, itakurejesha kwa mchungaji wako na kumwambia, oh, mke wangu, nimekosa, nimekosa mbele za Mungu na mbele yako, sistahili kuitwa mume wako tena, nifanye tu kama houseboy wako mahali hapa, kwa sababu kwa hakika nimekosa. Oh, ni mwanamke gani anayeweza kukukataa wewe mwanaume uliotubu kwa namna hiyo? Au wewe ni mwanamke umekumbuka kwamba ulienda mbali na mume wako, ile hali ya kukumbuka ikamfungulia mlango njia Mungu, Mungu akaachilia nguvu ambayo imekurudisha kwa watoto wako, nguvu ambayo imekutoa kule uliko imekurudisha kwa mume wako. Unaporudi kwa mume wako, usirudi kwa maneno yenye kiburi, usirudi kwa maneno yenye jeuri, rudi kama mwana mpotevu alivyorudi. Mwambie mume wangu, oh, sistahili kuitwa mke wako tena, nifanye mmoja kama wa house girl zako tu, kwa sababu kwa hakika nilikuhuzunisha, kwa hakika nilimhuzunisha Mungu. Oh, ni rehemu. Ni mwanaume gani atakayekaza moyo wake asikupokee namna hii? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakwambia nguvu ya kukumbuka pale ulipoangukia. Anasema kumbuka ni wapi ulipoanguka mpaka ukamwacha mkeo ukaenda mbali. Kumbuka ni wapi ulipoanguka mpaka ukamwacha mmeo ukaenda mbali. Kumbuka ni wapi ulipoanguka mpaka ukakimbia kanisani ukaenda kuishi nje ya kanisa. Ni wapi ulipoanguka? Mungu anataka ukumbuke. Usipokumbuka hapo, huwezi kurudi kwenye ufalme wa Mungu, haiwezekani. Jicho la Roho Mtakatifu limeona kuna watu wengi sana wamekwenda mbali na ndoa zao, lakini bado wako nyumbani mwa Bwana. Wamekwenda mbali na waume zao na wake zao, wako nyumbani mwa Bwana. Wamekwenda mbali na Mungu aliye hai, lakini wapo. Jicho la Roho Mtakatifu linataka ukumbuke wapi ulipoanguka ili urejee kwa Bwana. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapokuwa mbali kama mwana mpotevu, imani yako inadumaa, imani yako inadumaa. Huwezi kufurahia wema wa Bwana, huwezi kufurahia utukufu wa Bwana. Lakini unapokumbuka na kurejea, imani yako inachanua. Glory be to God. Ndio maana Daudi akasema, heri aliyesamehewa dhambi zake na kusitiriwa makosa yake, yule mtu ambaye Bwana hatamuhesabia hatia. Haleluya! Watu wanaweza wakakuhesabia hatia, lakini Bwana asipokuhesabia hatia, wewe una heri, una furaha. Anasema heri aliyesamehewa dhambi zake. Maanake anasema saa ile ambapo alikuwa hajatubu, anasema mifupa yake ilikuwa inakauka namna hii kwa sababu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Watu walio kwenye ndoa wanaweza wakaelewa. Saa umetofautiana na mkeo au na mmeo, ule mtiti wa kweli kweli namna hii, yaani unasikia kila kitu, mate yanakauka, unasikia kila. Daudi anasema mifupa ilikuwa inakauka namna hii, lakini ukija ukisema mke wangu nisamehe, mme wangu nisamehe, Mungu wangu nisamehe, Daudi anasema kila kitu kinaachia. Anasema heri, manake amebarikiwa mtu yule ambaye Bwana hamuhesabii dhambi, yule mtu ambaye makosa yake yamesitiriwa na Mungu aliye hai. Huyo mtu ni wa baraka. Ndio maana usiogope kutubu. Ndio maana Mungu anasema kumbuka wapi ulipoanguka mpaka ndoa inayumba. Kumbuka wapi ulipoanguka mpaka huduma inatetereka. Kumbuka ni wapi ulipoanguka.
Bwana Yesu asifiwe. Mfano wangu wa pili, tuangalie kwenye ile Zaburi ya 137 mstari wa kwanza kuendelea pale. Hapa tunawakuta wana wa Israeli. Zaburi ya 137, 137 mstari wa kwanza kuendelea, nasema kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu, maana huko walikotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha. Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Yerusalemu, nikikusahau wewe, mkono wangu wa kuume na usahau. Anaendelea hapo namna hii. Hawa walitekwa kwa sababu ya dhambi, walikwenda utumwani Babeli. Walipofika Babeli, wale watu wa Babeli wakawa wanawadhihaki, wanawaambia nyinyi walokole, hebu tuimbieni wimbo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ukishamkosea Bwana, hata Bwana Yesu asifiwe haina nguvu tena. Utaisema, lakini huko rohoni kuna kataa kabisa. Unajua tayari nishaharibu. Kwa hiyo kuna kataa. Kwa hiyo anasema walivitundika vinubi vyao namna hii, havifanyi kazi tena. Kwa hiyo wakawa wanasema tutaimbaje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Anasema tulipokuwa tukikaa namna hii tunakumbuka Sayuni. Hapo ndipo palikuwa penye uponyaji wao. Maana yake walikuwa wanakaa wakawa wanakumbuka Sayuni. Maana yake wanajua kabisa kwamba hapa tulipo tupo mahali ambapo sipo, tunafanya mambo yasiyo, tunaishi namna ambavyo isivyo, kwa sababu tulipaswa kuwa Sayuni. Kama walikumbuka Sayuni, maana yake walimkumbuka mwenye mji wa Sayuni ambaye ni Mungu aliye hai. Kwa hiyo ile hali yao ya kukumbuka kwamba wako Babel ilitosha kufungua mlango namna hii na kufanya nguvu ya Mungu iingie ndani yao, waanze kutafuta namna ya kutoka Babel, namna ya kutoka utumwani na kurudi Sayuni kwenye taifa lao. Glory be to God. Kwa sababu nguvu ya kukumbuka inaachilia uhai wa imani. Ule uhai wa imani ndio unakuonyesha uwezo wa Mungu aliye hai, kwamba uko mahali ambako sio sahihi, unafanya kitu ambacho sicho. Kwa nini? Kwa sababu ile imani yako ile iliyo hai ndio inakuonyesha. Lakini imani iliyokufa, iliyodumaa haiwezi kukuonyesha. Kwa hiyo usipokumbuka unabaki kwenye udumavu wa imani. Lakini unapokumbuka kwamba nimekosa, niko utumwani, siko Sayuni tena, hiyo ni hatua mojawapo ya lango kufunguka namna hii na Mungu kuja kukusaidia. Ndio maana walipokumbuka wakawa wanalia, wanalia, wasema hapana, tunaishi maisha sio ya kwetu, ile furaha tuliyokuwa nayo sio hii. Ndio maana Daudi akawa analia kwa Roho Mtakatifu, anamwambia nirejeshe furaha ya wokovu wangu. Nilikuwa nafurahia ndani ya wokovu, lakini dhambi imeondoa ile furaha, sina furaha tena. Hata wenzangu wakisema Bwana asifiwe, nasikia unyonge ndani. Oh, nirudishie furaha ya wokovu wangu, e Bwana. Alilia Daudi, alilia kwa sababu wanajua ndicho kilichowapata wana wa Israeli wakiwa utumwani Babeli. Wanasema tutaimbaje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Ninawezaje kuomba nikiwa katika hali hiyo? Nawezaje kuhubiri katika hali hiyo? Unajua, unapokumbuka namna hiyo, tayari lango linafunguka la msaada wa Mungu kuja na kuhuisha imani yako namna hii, ukajua kitu cha kufanya. Na kitu cha kufanya sio kingine, ni kuanguka kwa toba mbele za Bwana. Unapoanguka kwa toba mbele za Bwana, Mungu anakuimarisha tena. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana unajua makosa kama hayo aliyapata Samson. Samsoni akatekwa na maadui zake kwa sababu ya dhambi. Imani yake ikawa dumavu, akawa haoni tena. Maanake walipomteka, kitu cha kwanza walinyofoa macho, waling'oa macho kabisa asiweze kuona. Unajua, wakamchukua wakamweka kwenye stadium namna hii, wakamwambia hebu mwambieni Samsoni atuchezee wimbo, atushereheshe mahali hapa. Kitu kilichomsaidia Samsoni, alijua nimekosea, lakini alikumbuka kwamba amekosea. Alikumbuka kwamba mahali alipo sipo penyewe. Alikumbuka kwamba watu walionao sio watu wa taipu yake. Amewaacha watu.
Wa Mungu sasa yuko katikati ya waovu. Alikumbuka, akamwambia yule aliyekuwa anamuongoza, hebu nipeleke karibu na nguzo namna hii. Alipompeleka karibu na nguzo, akamwambia Mungu uliye hai, kwa uchungu namna hii, akamwambia ninaomba unipe nguvu mara moja hii tu niweze kulipiza kisasi, nife na watu hawa. Unajua nguvu za Mungu zilishuka namna hii. Unajua lile jengo likaanguka, akafa yeye na wale wengine wote. Lakini ule uovu alioufanya Samson uliondoa ile imani yake na nguvu ya Mungu, akabaki na imani iliyodumaa. Kwa hiyo wakati maadui wanakuja, akafikiri bado ana nguvu, akakukuruka namna hii, anashangaa hakuna kitu. Ndipo maadui walipomshika. Jicho la Roho Mtakatifu limeona. Watu wengi tuko ndani ya kanisa, lakini tuna imani zilizodumaa, tuna macho yaliyopofushwa. Kwa hiyo hatuna nguvu ya kutufanya twende mbele kwa sababu ya maisha ya dhambi. Oh, lia kwa uchungu kama Samson, mwambie Bwana, najua nimekukosea sawa, najua watu nilio nao sio watu sahihi, najua mahali nilipo sio mahali sahihi, lakini asante Yesu kwa sababu umenipa kutambua. Sasa ninaomba kwa mara hii tu, e Bwana, lango lifunguke, unipe nguvu ya kushinda dhambi, unipe nguvu ya kukataa marafiki waovu. Peke yangu siwezi, e Bwana, lakini nisaidie nisiambatane na walio waovu, nichague marafiki watakaonipeleka kwenye njia iliyo njema. Haleluya kwa mwana kondoo. Vinginevyo hauwezi. Nguvu ya kukumbuka inavyoweza kufanya imani yako ichanue. Kumbuka mfano wa Daudi. Daudi alifanya dhambi, wote mnafahamu, na kama sio kusahau basi alijisahaulisha. Kwa hiyo akawa anaishi kama kawaida, wakienda hekaluni na yeye mfalme anakwenda, wakifanya hivi na yeye anafanya, lakini kimsingi imani yake ilikuwa imedumaa. Imani yake ilikuwa imedumaa. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa rehema, akamtafutia mtu wa kwenda kumkumbusha. Uwezo wa kukumbuka, Mungu anajua hiyo. Akamtafutia mtu wa kwenda kumkumbusha, akamtafuta Nabii Nathani. Ndio alipokwenda akamwambia mfalme kitendawili, akamwambia tega. Akamwambia kulikuwa na mtu tajiri, alikuwa na ng'ombe, ana mbuzi, ana kila kitu. Lakini alipojiwa na msafiri mgeni, alipomjia akaacha mbuzi wake wote, akaenda kwa maskini mmoja aliyekuwa na kakondoo kamoja. Na yule maskini alikapenda kakondoo kake, analala nako kitandani, anaamka nako, anakalisha. Mtajiri yule akaja kuchukua kale kakondoo, akamchinjia yule msafiri. Mtu wa namna hiyo afanywe nini? Mfalme akasema, ambaye ni Daudi, akasema huyo ni mkatili, auawe, achinjwe kabisa na arudishe sijui mara nne. Alafu nabii anamwambia mtu huyo ni wewe. Lengo la Mungu ni nini? Ni kufungua kumbukumbu. Kwa hiyo Daudi kumbukumbu zake zikafanya pa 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 pa, akakumbuka kwamba amemkosea Mungu. Ni watu wangapi leo hii tuko makanisani tunahubiri, lakini tuko kama Daudi, tunaimba lakini tuko kama Daudi. Tumesahau au tumejisahaulisha dhambi ambazo tumefanya. Matokeo yake imani zimedumaa. Mungu aliona hatari ya kudumaa kwa imani ya Daudi, asingeweza kufanya makusudi yake, na amemchagua yeye kwa makusudi makuu, alitumikie shauri la Mungu katika kizazi chake. Sasa akiwa na imani iliyodumaa hawezi kufika umbali ambao Mungu alitaka. Kwa hiyo akamtafutia mtu wa kwenda kumkumbusha. Jioni ya leo Mungu amemtafuta mtu wa kukumbusha dhambi zako. Mungu amenitafutia mtu wa kunikumbushia dhambi zangu, ili tuweze kufika mahali tuweze kutubu na kurejea kwa Bwana, ili imani zetu zipate kuwa hai, tuuone utukufu wa Mungu na tuweze kwenda hatua kule ambako Mungu ametukusudia, kwa sababu Mungu hataki imani iliyodumaa, hataki. Kuna mahali anatupeleka, na ndio maana ukiona amekuletea mtu kukukumbusha dhambi zako, mwambie asante Yesu, kwa sababu unanitoa kwenye udumavu wa imani. Oh, imani yangu sasa inaimarika. Glory be to God. Ndio maana yule mwandishi akasema, usifurahi wewe adui yangu, niangukapo mimi nitainuka tena, nitasimama tena, kwa sababu Kondoo. Inawezekana watu watafurahi, inawezekana adui zangu watafurahi, lakini usifurahi kwa sababu Bwana ataniinua tena, na akiniinua tena hauna bahati. Glory be to God. Labda niende mfano wa mwisho unapomaliza. Mwangalie Petro. Petro alimkana Yesu. Hii story iko kwenye Mathayo, iko kwenye Luka, sijui iko kwenye nini. Alimkana Yesu mara hizi tatu. Na Yesu alishamtahadharisha, akamwambia wewe utanikana kabla ya jogoo kuwika. Alikataa kabisa. Anasema watakapokuacha wote mimi naweza nikafa na wewe Bwana. Lakini saa ilipofika Petro anaulizwa, wewe si una unasaba na huyu mtu? Anasema mimi simjui. Anaulizwa mara ya pili, anasema simjui tu. Mara ya tatu anasema ni vipi mnaniunganishaje na mtu? Nimeshawaambia simjui. Nendeni. Sasa jicho la Yesu likakutana namna hii na jicho la Petro. Petro, Biblia inasema ni kwenye nini ile? Biblia inasema kwenye ukisoma Luka 22:61 mpaka 62. Biblia inasema kwamba macho yale yalipogongana namna hii, Petro akakumbuka. Na hiyo ndio ilikuwa salama yake, kukumbuka. Akakumbuka. Biblia inasema akalia, akalia. Kile kilio kinachoonyesha kwamba mtu ametambua makosa yake. Unajua, unaweza ukalia kilio ambacho kinaonyesha kabisa hujui makosa yako. Kilio kile cha Esau. Lakini sio kwamba analia kwa sababu anajutia makosa, analia kwa sababu amekosa baraka alizotakiwa kupata, lakini sio kwa sababu anajutia makosa. Lakini kilio cha Petro kilikuwa ni kilio cha kusema, oh, nimemsaliti Bwana wangu, nimemsaliti Bwana wangu, nimemsaliti Bwana wangu. Ninaomba Mungu jioni ya leo, ninaomba Mungu jioni, kwa sababu jicho la Roho Mtakatifu limeona. Watu wengi wako ndani ya kanisa, lakini wanaishi maisha ya kumsaliti Yesu Kristo. Wengi wako ndani ya kanisa wanaishi maisha ya kusaliti wake zao. Wengi wako ndani ya kanisa wanaishi maisha ya kusaliti waume zao. Wengi wako ndani ya kanisa wanaishi maisha ya kusaliti watumishi wa Mungu na kazi ya Mungu. Ninaomba jioni ya leo Mungu akukutanishe na jicho ambalo litakuonyesha kwamba unamsaliti mmeo. Mungu akukutanishe na jicho ambalo litakuonyesha kwamba unamsaliti mkeo. Mungu akukutanishe na jicho ambalo litakuonyesha kwamba unasaliti mchungaji wako. Mungu akukutanishe na jicho ambalo litakukumbusha kwamba unasaliti kazi ya Mungu. Mungu akukutanishe na jicho ambalo litakuonyesha kwamba unamsaliti Mungu aliye hai. Unahubiri sawa, lakini unaishi maisha ya usaliti dhidi ya Mungu aliye hai. Unaomba sawa, lakini unaishi maisha ya usaliti dhidi ya Mungu aliye hai. Unaimba kwaya sawa, lakini unamsaliti Mungu aliye hai. Uko kanisani sawa, lakini unamsaliti Mungu aliye hai. Salama yako na yangu ni pale ambapo tutakutana na jicho litakalotukumbusha kwamba tumemsaliti Mungu aliye hai. Na kutoka hapo tuwe na kilio kama cha Petro cha kuturudisha namna hii na kumwambia Bwana, tumekosa, tumeisaliti damu isiyo na uhai, isiyo na hatia. Nimemsaliti mke wangu pasipo na hatia yoyote. Nimemsaliti mme wangu pasipo na hatia yoyote. Nimemsaliti mchungaji wangu bila hatia yoyote. Oh, nimemsaliti Mungu aliye hai. Petro alilia, alilia. Maanake alimsaliti kwa maneno yake, kwa kumkana. Wewe umemsaliti mkeo kwa maneno na kwa vitendo, kwa ndugu zako na kwa majirani. Wewe umemsaliti mchungaji wako kwa maneno na kwa vitendo. Mchungaji wako amekusaliti wewe kwa maneno na kwa vitendo. Oh, Mungu atupe kukutana na jicho litakalotugeuza namna hii na kutupa hali ya kukumbuka, kwa sababu kumbukumbu ndiyo lango linalomfanya Mungu aingie namna hii na kutusaidia ili tutoke kwenye hali ya usaliti. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka pointi yetu ya tatu ya kukumbuka ni kwamba kumbuka ni wapi ulipoanguka. Petro alikumbuka ni wapi alipoanguka.
Samsoni alikumbuka ni wapi alipoanguka. Mwana mpotevu alikumbuka ni wapi aliyoanguka. Wana wa Israeli kule Babeli walikumbuka ni wapi walipoanguka. Kwa nini wewe na mimi tusikumbuke wapi tulipoanguka? Jicho la Roho Mtakatifu limeona ndani ya kanisa, na ni kazi yake kutukumbusha ili tugeuke. Glory be to God. Simama kwa miguu yako. Wale wenye nyimbo za Injili, nyimbo namba 133. Narudi. Kama hujui basi utaimba hivyo hivyo kwa